Kwenye ulingo wa kisiasa na ni kwamba waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amedai kuwa yeye ndiye anayestahili kurithi uongozi wa chama cha ODM baada ya kifo cha kinara wa ODM hayati Raila Odinga, akisisitiza kuwa amekuwa naibu wake kwa miaka mingi. Oparanya aliyekuwa ameandamana na wabunge wa chama hicho alipokutana na wanachama wa ODM kutoka eneo bunge la Malava amesisitiza kuwa ana uzoefu na uwezo wa kuongoza ODM. Katika kikao hicho, Oparanya na viongozi wengine walimpigia debe David Ndakwa wa chama cha UDA kwa mgombea anayefaa kuchaguliwa kama mbunge wa eneo bunge la Malava.
Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi wetu, ametuacha. Mimi nimekuwa naibu wake kwa miaka 13 kama deputy. Ni kama baba ameenda, nani amebaki? Sasa wewe ukiwa baba ya watu unaweza kuja hapa upakue. Mimi nimekuja kwa kila mtu wa O. Mkienda kule mashinani mwambie Oparanya amekuja kwa mambo ya ODM watu wo. Raila ameenda, ametuacha mahali mpaka tumupe ile heshima, kwa sababu mimi singekuwa hapa kama si broad based. Na nyinyi sasa uamuzi ni wenu, Oparanya aendelee kuwa broad based au atoke.
Sisi tutajiaibisha tuanze kutangatanga. Sasa hivi usiogope, uko kwa mkutano ya ODM, tuko kwa broad based. Vaa kofia ya ODM because tuko broad based. Kama una shati unapima, weka hapa so orange, hapa yellow, hapa nini, we have no problem.
Tunataka msituaibishe. Tunataka mfuate mambo ya serikali. Saa hii president anakuja Malava, anakuja kufungua hiyo barabara yenye namsumbua. Sasa kama hatumpatii candidate tutaendelea vizuri kweli?
Tuangazie.